Well, mambo vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako. And right now niko na Tanasha Donna Oketch kupitia meneja wake Jamal Gaddafi ambaye pia ni presenter kutoka kule Kenya. Tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna nowadays yuko na ukaribu sana na Jamal Gaddafi. Na tunafahamu kwamba kuna kipindi story nyingi zilizuka kwamba huenda Tanasha Donna yuko kwenye mahusiano na Gaddafi, lakini pia yeye ni kama trainer wake kwa upande wa dini ya Kiislamu, kwa sababu yeye ndo wa kwanza kabisa kututambulisha kwamba Tanasha Donna jina lake la Kiislamu ni Bi Aisha ama ni Aisha. Of course hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu na ni wachache sana ambao walikuwa wanajua kwamba Tanasha Donna alislimu au alibadili dini kutoka Ukristo kwenda Uislamu tangu alivyokuwa Kigoma, ina maana tangu alivyokuwa na Diamond Platnumz. Ila kupitia Jamal Gaddafi tumepata kuona na kusikia mengi kuhusiana na Bi Aisha ambaye ni Tanasha Donna, lakini pia kwenye harakati nyingi sana za mziki wao wako pamoja na biashara zao. Sasa nitamzungumzia huyu Tanasha Donna kupitia Jamal Gaddafi. Kuna jambo limetokea ama kuna ugomvi mzito ambao umetokea kati ya timu Tanasha lakini na timu WCB ambao ni tuseme ni mafansi ama ni mashabiki wanaoshabikia mziki wa WCB ama lebo ya WCB. Sijazungumzia members, sijazungumzia wale ambao wanaiunda hii WCB, hapana. Nazungumzia wale mashabiki wa WCB. Ni kama kuna ugomvi fulani umetokea, na hayo yote amesababisha Jamal Gaddafi. Kuna kitu ambacho amekisema kuhusiana na WCB, lakini pia zaidi ni kwenda kwa Zuchu. Yeye anadai kwamba kuna vitu ambavyo aliviimba Tanasha alafu vikaonekana Zuchu amevikopi. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho kimetokea na ni namna gani, vipi watu wamezungumzia na huo ugomvi umekuwaje na umeishaje, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nienda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Endelea kwenye support yako kwetu mara kwa mara kwa kulike na kushare pia. Well, kama tunavyofahamu Tanasha Donna, nyimbo ambayo sasa hivi iko sokoni sana ama ina trend sana ni wimbo wa Laya ambao alimshirikisha Official Masauti. Of course ni wimbo ambao amefanya vizuri na ulimake headline sana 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 sana. Lakini pia kwa upande wake Zuchu alivitambulisha vibao vyake viwili ambao ni collaboration akiwa yeye pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Ni kama siku tatu tangu zitoke hizo nyimbo, ikiwa Laya ni muda mrefu, ni kama nazungumzia wiki ngapi, sio karibia mwezi unaenda, I'm not sure, ila kitu kama iko wimbo wa Laya umetoka muda mrefu sana. Sasa kwa upande wake Jamal Gaddafi amedai kwamba kuna watu ambao wamekopi ile Spanish lugha ambayo Tanasha Donna anapenda sana kuimba kwenye nyimbo zake. Mara nyingi sana Tanasha Donna huwa anachanganya lugha, na kama unavyojua kwenye biography yake ama kwenye historia yake Tanasha Donna tutafahamu kwamba anajua lugha zaidi ya tano. Anajua Spanish, anajua Kiitaliano, anajua Kiingereza, Kiswahili kidogo, sio na lugha gani ile ambayo anajua. Kwa hiyo kwenye nyimbo zake mara nyingi sana huwa anachanganya changanya lugha, lakini zaidi anapenda kupiga Kiitaliano, lakini vile vile na hata Kihispaniola ama Kispanish. Sasa kupitia huo wimbo wake yeye Tanasha ambao ameimba na Official Masauti, kuna maneno ambayo yalikuwa yapo pale. Ngoja kwanza nikusomee hii post ya Jamal Gaddafi. Aliposti video clip ambayo inamuonyesha Tanasha akiimba ule wimbo wa Laya pale mwanzoni kabisa ulivyokuwa unaanza. Yani yeye akaandika kwamba, Jamal Gaddafi akaandika kwamba siku zote kitu original kina stand out kuliko copy. Yo te quiero tante for your love asante. Akamtagi Khaligraph Jones, akatagi pale nyingine FNB brand, akamalizia kwa kusema don't forget to vote as link on my bio Afrima. Sasa alichokizungumza hapa ni kwamba siku zote kitu original kina stand out kuliko copy. Ina maana yeye Tanasha ndo alianza ile OG ama ndo alianza yeye kunanilia, alafu akadai kwamba Zuchu. Tunafahamu kwamba kwenye wimbo wa Cheche ambao ameimba Zuchu na Diamond Platnumz, kuna sehemu pia Zuchu ameingizia pale Kihispaniola na ni Kispanish kile. Japo wengine wanasema kama ni Italiano kwa sababu ameanza na te amo te amo, le te quiero te quiero yaliyomo yamo, alafu huyu huku yeye Tanasha Donna akaimba kwamba yo te quiero tante For your love asante. Kwa unaona yani kuna vitu ambavyo vinaingiliana. Sasa baada ya Jamal Gaddafi alivyo zungumza vitu hivyo, team WCB ama I mean not team, wale mafansi wa WCB ama mashabiki wa WCB wakaja juu. Sasa ni kama ugomvi fulani viko upande wa comment, ndo vitu vilikuwa vinaongeleka zaidi, kwamba watu wengi wanamkashifu huyu Jamal kwamba imekuwaje, lakini wengine wanamkashifu Zuchu ama Diamond Platnumz kwa sababu ana ile tabia ya kukopi copy. Well, sasa huyu nakusaidia kuendea kwenye upande wa comment ili uweze kujua wamezungumza kitu gani. Kuna huyu hapa akasema kwamba Tanasha is speaking Italian and Zuchu Spanish, but I'm here for the comments. Yani ni kwamba anasema Tanasha anaongea Kiitaliano lakini Zuchu aliimba pale Kispanish, ila yeye yuko pale tu kwa comments, hajazua wala ugomvi. Jamal akacheka na kuweka hello five. Lakini huyu mwingine akamwambia Jamal Gaddafi Mondi ndo kasa anyway, ngoja niachane nao, anazungumzia tuzo za Afrima. Huyu anasema kwamba oya mazee, timu Wasafi wote tunampigia Will Tuva. Kama unavyofahamu kwamba kuna hizi nomination za tuzo ya Afrima na Diamond amekuwa nominate pamoja na huyu Jamal Gaddafi kama best presenter wa huko Kenya, lakini pia na hata Will Tuva yupo kwenye kinyang'anyiro hiko. Kwa hiyo huyu ni team WCB, huyu akamwambia kwamba tunampigia kura sisi Will Tuva wala sio yewe wewe. Jamal Gaddafi akamjibu akamwambia pigeni kwa nguvu sana, ni bora kwa sababu award itakuja Kenya tu, kwa sababu hata Will Tuva pia ni presenter wa Kenya. Huyu anasema bora waitoe video basi, utata uishe. Anamwambia Jamal kwamba yani hiyo cheche waitolee video, lakini video si ndio hiyo tayari ishatolewa. Anyway, huyu anasema kwamba anamwambia Jamal kwamba katafute sari ya peke yako utoe cha kwako, kwa mnatafuta kiki kwa nguvu. Huyu anasema, anamwambia Jamal, nyamaza wewe, miaka yote huyo Tanasha wenu mlikuwa naye huko Kenya, mlikuwa wapi kumpa umaarufu hadi kaja kukutana na Booster Diamond ndo kajulikana. Hayo mnayeita copy yote kajifunza kwa Diamond. Sasa sijui unaongea nini. Yani kwa upande wake anamwambia Jamal anyamaze kwa sababu miaka yote hiyo huyo Tanasha wenu mlikuwa naye huko Kenya, lakini umaarufu kaja kuupata kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hayo yote anayoyaimba ina maana aliyapata kwa Diamond, kwa sababu vionjo vyote na kila kitu, mziki nini, mambo mengi sana yamejifunza kwa Diamond Platnumz, na huko ndo huyo anachokimaanisha. Huyo mwingine akamwambia eti ka ni wa Spanish ndo wangepaswa kusema wamekopi lugha yao, alafu nyimbo nzima ya Zuchu na Tanasha hazifanani kabisa, ni hilo neno mwanzoni tu. Huyu mwingine akamwambia, huyu mwingine akasema Damin Truma copy pasted. Wanatumia nguvu sana, video itoke saa ingeshuti, kama ingekuwa YouTube watu wangecompare Kenya to the world baby, yani wanamsifia Tanasha wake. Huyu mwingine anasema kumbe Zuchu wamekopi zile tehamo tehamo zake, hapana, kumekucha. Huyu mwingine akasema ya wataacha tabia za wizi, the thing is very clear and open, Donna to the world. Lakini comment ni nyingi, ni nyingi sana ambazo watu wamecomment. Kuna wengine ambao ni kama wapo kwa upande wa Tanasha, lakini kuna wengine wapo kwa upande wa WCB kwamba yani wanamtetea zaidi Zuchu, lakini pia kuna wengine wanamtetea zaidi Tanasha Donna. Well, sasa mambo ndivyo yanavyokuwa, yani kama ugomvi ndo umeanzia hapo kwamba inakuwaje kile ambacho tumekiimba sisi alafu na nyie tena na mnakuja kukiimba, unaona? Kama huyu hapa anamwambia Jamal Gaddafi, hivi Zuchu kakopi nini? Kwa hiyo hilo neno halipaswi kutumika zaidi ya Tanasha. Kwa hiyo ana hati ya kumiliki hilo neno. Dunia hii Tanasha ndiye anayelitumia hilo neno peke yake. Mfano jina Tanasha anatumia yeye peke yake duniani, hapaswi kutumia mwingine. Kweli mfadhili mbuzi kuliko mtu. Well, huyu anasema ila wanatumia nguvu. Jamal akamwambia sana copy and paste. Mwingine akasema nguvu ya kucopy Hurt International deal with original. I say. Mwingine akasema kwani Tanasha ndo ka invent hilo neno kwenda, hilo neno linatumika na kila mtu, nataka kusema nayo sauti kakopi, acha ujinga. Huyu mwingine Jamal Gaddafi anamwambia wekeni video yenu tuone kama mtavunja hii rekodi ya sasa hivi, mnachukua wiki nzima kupata 1 million viewers wakati wenzenu ni masaa tu. Well, Aha, huyu mwingine anamwambia nilikuwa na kurespect ila nishaanza kukuona kumbe na wewe ni mpuzi tu kama wengine. Kwa hiyo unataka kusema tekero ni neno kalitengeneza Tanasha, maana mfanano ndo upo hapo. So hizo nyimbo zote za Spanish kumbe Tanasha naye kaiga, maana wimbo wa Tanasha sio wa kwanza kunena hilo neno. Kumbe na wewe jamani mshamba sana. Mwanaume kamilifu hawezi kuwa na majungu kaa ya kike. Anyway, ngoja niweke point of correction. Mara ya kwanza kabisa nilisema kwamba ni wimbo wa Laya ambayo ameufanya nanilia Tanasha Donna pamoja na Official Masauti. Ni sio, hii ni audio ambayo ni wimbo ambao ni collab alioifanya Tanasha pamoja na Khaligraph ambayo video yake bado haijatoka, ila maneno ya huo wimbo mwanzoni ndo yanaimbika hivyo. Nazungumzia wimbo wa Khaligraph pamoja na Tanasha Donna ambayo video yake bado haipo out, na ndio maana watu wanasema toeni hiyo video yenu tuone kama itahiti kama ya Zuchu, au mnazungumzia tu kucopy na kupaste. Of course, kumrazi kabisa, niombe radhi, sio mara kwanza nilisema kwamba ni wimbo wa Laya ambao Tanasha amemshirikisha Official Masauti. Ni big no huu unaozungumzia hapa, ambayo haya maneno yanasemekana amekopi Zuchu, ni wimbo wake yeye Tanasha pamoja na Khaligraph. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.